Ratiba itakapotangazwa. Aidha, ndugu zangu, uzinduzi huu utaongozwa na Comrade Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, pamoja na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Mohamed Ali Kawaida, mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Pamoja naye pia atakuwa makamu wetu Comrade Rehema Somba. Vile vile tutakuwa na wenye viti wa chama na jumuiya kutoka mikoa yote 32 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao watashiriki kamilifu katika uzinduzi wa kampeni hii. Ndugu waandishi wa habari, CCM wote tunafahamu ilianzishwa kwa dhumuni la kuleta mageuzi ya maendeleo makubwa sana ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni katika nchi yetu, ambapo tangu kuanzishwa kwake vijana tumekuwa mstari wa mbele na wameaminiwa kushika hatamu katika majukumu mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha maono ya Chama cha Mapinduzi yanatimia. Kwa hiyo niendelee kuwahakikishia vijana wote kwamba CCM inatambua kuwa vijana tunayo nguvu kubwa sana ya kuibua mawazo mapya, kuleta ubunifu na upekee katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Hivyo basi, ndugu zangu, leo hii nawaalika Watanzania wote hususan vijana kujitokeza kwa wingi kwenye siku hii ya uzinduzi wa kampeni hii na kushiriki kamilifu na kwa ufanisi wa hali ya juu katika kampeni hii mara baada ya uzinduzi wake, kwa sababu sisi ndio Tanzania, vijana sisi ndio Tanzania ya leo na ya kesho. Hivyo ni muhimu tukaunganika tukawa kitu kimoja katika wakati huu. Lakini ndugu waandishi wa habari, niendelee kusisitiza na kuwakumbusha kupitia hadhara hii kwamba vijana wote nchini juu ya umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kama nilivyoweza pale awali, litakalozinduliwa rasmi tarehe 20 Julai. Kubali vijana kubaki nyuma na tusikubali kupoteza haki yetu ya msingi ya kupiga kura ambayo huamua mustakabali wa vijana. Na wote mnafahamu katika uchaguzi tunaoelekea zaidi ya asilimia 70 watakaopiga kura ni vijana. Kwa hiyo vijana tujitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye madaftari yote haya ya uchaguzi mkuu, lakini pia kwenye daftari la makazi ambao ndio daftari ambalo litaamua kura zile za serikali za mitaa na vijiji. Kwa hiyo ndugu waandishi habari, nilitaka niseme haya, lakini kwa umuhimu wa matukio ambayo yamekuwa hapa karibuni, nitumie fursa hii kumshukuru. Ili tulishashukuru kwenye mitandao ya kijamii kupitia mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, tulishatoa shukrani zetu na mwenyekiti wetu mliona kuna jambo alifanya, lakini sisi tukitumia hadhara hii kwa sababu waandishi wa habari mko hapa, kumshukuru sana rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kujitoa kwake kwa wananchi wote wa Kitanzania. Mimi binafsi naomba nikiri, ni shabiki mkubwa sana wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwanamama huyu ameonyesha ushupavu mkubwa sana, ameonyesha pia ustahimilivu. Kwa 4R zake zile ameweza kutuleta pamoja kama nchi na kama taifa, na ameweza kuangalia zaidi maslahi mapana ya nchi ya Tanzania kuliko maslahi binafsi ya kichama na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kugharamia matibabu ya ndugu yetu Sativa ambaye alikuwa tuna